Matatizo ya mipaka kati ya hifadhi na wanakijiji wanaopakana na maeneo ya hifadhi ya bwawa la Igombe katika jimbo la Tabora mjini ni ya muda mrefu.
Kwa niaba ya wananchi wa Tabora Manispaa,
Je, ni lini serikali itatatua mgogoro huo wa mipaka? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Maji na Umwagiliaji na linapatiwa majibu na naibu waziri wa wizara hiyo Mhandisi Isack Kamwelwe.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa jimbo la Tabora mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, bwawa la Igombe ambalo ni chanzo cha sasa cha maji katika mji wa Tabora lilijengwa na kukamilika mwaka 1958 chini ya serikali ya mkoloni Mwingereza. Bwawa hilo lina eneo la hifadhi lenye ukubwa wa kilomita za mraba 12,000. Sehemu ya eneo hilo linalohifadhi maji ni kilomita za mraba 4144 ndani ya hifadhi ya msitu wa Igombe. Hivyo sehemu ya bwawa inazungukwa na hifadhi ya msitu wa Igombe na mipaka yake ipo kisheria na imekuwa ikilindwa na kuheshimiwa hata wakati wa operesheni vijiji ya mwaka 1974. Mheshimiwa Spika, tatizo la msingi lililopo hapa ni kwamba baadhi ya wananchi wanaozunguka msitu wa hifadhi ya bwawa la Igombe wanataka uhalali wa kufanya shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi, ikiwa ni pamoja na kutumia kama malisho ya mifugo, kukata miti kwa ajili ya mbao na nishati ya mkaa, kulima bustani kando kando ya bwawa kwa kutumia maji ya bwawa hususan nyakati za kiangazi, utafutaji wa madini na baadhi ya wananchi kudiriki hata kuanzisha makazi ndani ya eneo hilo. Mheshimiwa Spika, mipaka ya hifadhi ya msitu wa Igombe iliainishwa vizuri na ofisi ya Bonde la Ziwa Tanganyika na Wizara ya Maliasili na Utalii. Hivyo serikali itaendelea kulinda mipaka hiyo kwa kushirikiana na viongozi wa kata zinazoizunguka hifadhi hiyo ili kuhakikisha kuwa bwawa hilo na hifadhi yote inakuwa endelevu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na cha baadaye.
Mheshimiwa Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa serikali inakiri kwamba ujenzi wa bwawa hili ulikamilika mwaka 1958, kwa maana hiyo ujenzi huu uliwakuta wananchi wengi ambao wamekuwepo pale kwa miaka mingi kabla ya hapo. Na kwa kuwa wananchi wanaendelea kunyanyasika maeneo yale na hasa kwa kukosa sehemu ya kilimo, na kwa kuwa kuna wananchi ambao wao ni waaminifu na hawaharibu mazingira, je, serikali iko tayari angalau kuwapa wananchi maeneo mbadala ya kuweza kufanya shughuli zao za kilimo maeneo yale? Swali la pili, kwa kuwa maeneo yale kumekuwa na matatizo ambayo yanahusiana pia na mifugo ya wananchi hao hao, wamekuwa wakikamatiwa mifugo yao na maafisa wanyamapori, na wengine wala sio maafisa wanyamapori, wamekuwa wakiwanyanyasa wananchi wakikamata ng'ombe zao na wengine kuwapiga faini ambazo hazina hata risiti. Ni nini serikali tamko lao kuhusu hawa maafisa wanyamapori hewa ambao wanakuwa wanafanya uhalifu ndani ya maeneo yale?
Majibu ya maswali hayo kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji, Injinia Kamwelwe.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwakasaka kama ifuatavyo. Mwaka 58 eneo la hifadhi la Igombe halikuwa na watu wowote waliokuwa wanaishi pale katika hicho kipindi. Kwa hiyo wote wameingia baada ya huo mwaka. Kwa hiyo hakuna uhalali wowote kusema kwamba wananchi wameingiliwa, na mkoa wa Tabora bado ni mkubwa. Kwa hiyo watu wanaweza wakatafuta maeneo mengine kwenda kuendeleza maisha yao. Suala la unyanyasaji ni kwamba mifugo, na we mwenyewe Mheshimiwa mbunge unafahamu, Sasa hivi serikali inajitahidi. Tabia ya mifugo tumekuwa na kwamba watu hawakuwa na maeneo kwa ajili ya mifugo yao, lakini tumeendeleza kuongeza mifugo bila kutafakari ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukamiliki maeneo yetu kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo ni kwamba mifugo imeingia katika lile eneo, lakini lazima tubalance ni kwamba lile bwawa likipotea, Tabora haina chanzo kingine cha maji. Sasa hivi angalau tutatoa maji kutoka Ziwa Victoria, lakini kabla ya hapo hatukuwa na chanzo kingine. Hebu tujionee huruma sisi kama binadamu. Mifugo imeingia pale, tuache lile bwawa kwa ajili ya matumizi ya binadamu, watu wa mifugo watafute eneo jingine. Mimi niseme hakuna unyanyasaji wa aina yoyote, lakini mnyanyasaji ni yule mfugaji ambaye anaingia katika lile eneo alafu anasingizia watu wa serikali.
Asante. Tunaendelea swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo. Mheshimiwa Shangazi.
Skimu ya umwagiliaji ya Mng'aro imekuwa haina ufanisi mzuri tangu kuanzishwa kwake. Je, ni lini serikali itaboresha miundombinu ya skimu hiyo na ni lini skimu hiyo itakaguliwa? Mhandisi Isack Kamwelwe anatoa majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa jimbo la Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, skimu ya umwagiliaji Mng'aro Kitivo ipo katika kijiji cha Mng'aro wilaya ya Lushoto na iliibuliwa na wananchi miaka 1980 kwa ajili ya kuzalisha mazao ya mpunga, mahindi, maharage na mboga mboga. Uzalishaji wa mazao katika skimu hiyo haukuwa na tija kwa kuwa wakulima hawakuwa na miundombinu bora ya umwagiliaji ambayo ilikuwa inasababisha upotevu mkubwa wa rasilimali maji na wakati mwingine kukosa kabisa mavuno kutokana na mafuriko au ukame. Kutokana na hali hii, serikali iliboresha skimu hiyo kati ya mwaka 1988 na 1995 kupitia fedha kutoka mfuko wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa kwa kujenga banio kuu la kuchepusha maji kutoka mto Umba, kuchimba na kusakafia mifereji mikuu ya kupeleka maji mashambani, kujenga vigawa maji na vivuko vya mifereji, kuchimba mifereji ya matupio ambayo ni mifereji ya kutolea maji ya ziada mashambani na kujenga barabara za kupeleka pembejeo na kutolea mazao mashambani. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka 2018-2019 serikali itaingiza skimu hii kwa lengo la kuboresha miundombinu ya umwagiliaji ili wananchi waendelee kuzalisha kwa tija. Sambamba na juhudi za serikali, ninawaomba waheshimiwa wabunge kwa ujumla kushirikiana na serikali kuhamasisha wafaidika wakulima wa skimu hiyo ili waweze kuchangia mfuko wao wa uendeshaji na matengenezo ya miundombinu ya umwagiliaji iliyokwisha jengwa na serikali. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto itatuma wakaguzi kukagua nyaraka mbalimbali za chama cha ushirika cha skimu ya Mng'aro Kitivo, kijiji cha Mng'aro, ili kuona kama kuna ukweli juu ya tuhuma za ubadhirifu wa mali za ushirika na hatua stahiki zitachukuliwa kwa wote watakaobainika kufanya ubadhirifu.
Mheshimiwa Shangazi, nikuona.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali, lakini nina majibu mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa katika majibu ya serikali inaonyesha kwamba mifereji imejengewa na mimi ninatoka kule nafahamu kwamba mifereji hii haikujengewa. Je, waziri yuko tayari kuungana nami kwenda kukagua ili aweze kujionea kabla ya hiyo bajeti ya mwaka 2018-19? B, kwa kuwa halmashauri ya wilaya ya Lushoto ni sehemu ya ushirika huu, haoni kwamba ni vizuri wakaguzi hawa wakatoka serikali kuu ili kuondoa mgongano wa kimaslahi, lakini pia kuweza kuleta uwazi na uwajibikaji?
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Sasa hivi tayari kuna timu ya mhandisi mshauri ambaye anapitia skimu zote za umwagiliaji nchini, na ndio maana tumeonyesha kwamba kuanzia bajeti ya mwaka 2018-19 tutaingiza kwenye bajeti. Kwa hiyo kama baada ya kumaliza hiyo taarifa tutaangalia kama hicho kitu kinachozungumza kwamba mifereji ipo lakini haipo, basi tutaainisha. Lakini pia na mimi niko tayari kuongozana na Mheshimiwa mbunge ili twende tukaangalie, lakini la msingi tusubiri kwanza hiyo taarifa ya mhandisi mshauri. Na kuhusu suala la ukaguzi, Mheshimiwa mbunge, kwa sasa hatuwezi kusema tutamtuma nani, kwa sababu tayari tutakuwa tumewaonyesha wale wabadhirifu kwamba ni yupi wanaweza wakamwahi, lakini nikuhakikishie kwamba tutaunda timu makini sana ambayo itakuja kufanya ukaguzi na itatuletea taarifa ambayo ni ya uhakika kabisa, na wewe mwenyewe utaifurahia. Na pia katika hiyo shughuli nitaendelea kushirikiana na wewe ili kuhakikisha kwamba hatua stahiki, ukaguzi unaostahili umefanyika ili serikali iweze kushauriwa ipasavyo.
Kabla hatujaendelea, waheshimiwa wabunge, nilikuwa napiga hesabu hapa, ni kwamba ule mchango ambao tumekubali kuutoa kwa wa kumuuguza mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu, jumla yake itakuwa ni shilingi, kwa sisi wote itakuwa ni shilingi milioni 43. Tunaendelea na Wizara ya Habari.